Simama imara kabisa. Hata Yesu huko mbinguni, mbinguni huko, shetani alimletea ujinga sana, akaleta furugu, akasema ati yeye ndio ati utafanya kitu yoyote huku mbinguni bila kupita kwangu. Si Mungu aliamua? Sa aliteremsha shetani hapa duniani. Sasa mi nawauliza, yaani Ruto aendelee tu kunyamazia watu wakiendelea kumsumbua kwa maneno ya development, ati ama mahasala wasiajiriwe, ati universal health care isikue, eti sababu ya koti. Ah, Martha Koome utusamee kwa hili bwana. Wewe tunajua koti iko independent, lakini kuna wale majudges ambao tutawashughulikia vilivyo. Ah, hii nayo si ya kusimamishwa, hii tutawatoa. Lazima judges akienda kusimamisha kuanza kesi aanzishe kesi na amalizie kesi bila kupewa hata shilingi, sababu anapokea mshahara. Hii upuzi hatutafanya. Ah, William Ruto alikuwa anajua, tunajua hata Uhuru Kenyatta na ndugu yake mkubwa, si mnamjua ndugu yake mkubwa, si ndio wameenda sasa, wameona maneno ya maandamano hawataweza, wameona wakiandamana sisi tumekaa ati wameenda sasa kujaribu Martha Koome, waone huyu Martha Koome kama atasimamisha development ya Rais William Ruto. And we are warning Martha Koome, we are warning you, we are warning you. We jaribu kusimamisha development ya rais, hata wewe hatutakutambua. Kwani ile siku ingine wakati Maraga alisimamisha ile ushindi, si mliona Uhuru Kenyatta akilia? Sasa saa hii unafikiria sisi tutanyamaza kama development yetu inasimamishwa? Mimi saa hii nataka kuona Kibera, Kibera hii mwaka nataka kuona Kibera, mtu wa Kibera ako na nyumba yake, ako na choo ndani ya nyumba, ako na bafu ndani ya nyumba, anapupu choo yenye anakalia, sio kushare na watu wengi. Sasa mkijaribu kufanyiwa maendeleo mzuri, mnakuja hapa sema hatutaki nyumba, na wewe umeishi kwa nyumba ya mabati confused. Nakuja hapa kusumbua rais. Mimi nataka kuambia Wakenya, rais ako kwa njia mzuri, njia ambayo itaweza kuleta maendeleo hapa Kenya. Na mimi nataka kuambia rais, sisi tuko kwa ground, tuna neutralize Raila Odinga vilivyo. Hata saa hii wameanza kukubali kuwa Raila Odinga ameanza kurudi chini. Alikuwa amewaka sana, nimemzima. Si unaona hii Jacaranda siku hizi si nimemzima ako kweli. Asanteni.